Viti maalum aweze kuuliza swali lake.
Askari wa jeshi la JWTZ wamekuwa wakijichukulia sheria mikononi kwa kutesa raia na saa nyingine askari wa jeshi la polisi. Matukio haya yamekuwa yakifanyika maeneo ya starehe, kwenye foleni za magari, mitaani na katika magari ya usafiri wa umma. Je, sheria ipi inawapa wanajeshi haki ya kutesa raia? Swali hili linajibiwa na Mheshimiwa Waziri Hussein Mwinyi.
Magereli lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna sheria yoyote inayowapa haki wanajeshi kutesa raia au kuvunja sheria. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, matukio ya wanajeshi kushambulia raia au raia kushambulia wanajeshi mara nyingi yamekuwa yakijitokeza katika mazingira yanayohusisha kutofautiana kauli, ulevi, wivu wa mapenzi na hata ujambazi. Hivyo katika kushughulikia hali hii, mara nyingi kesi hufunguliwa kwenye mahakama za kiraia na hukumu kutolewa kwa mujibu wa sheria zilizopo hapa nchini. Kwa kuwa hakuna mtu aliye juu ya sheria, inashauriwa wanaokumbwa na kadhia hii wapeleke mashtaka kwa mujibu wa taratibu zilizopo ili sheria ifuate mkondo wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taratibu zilizopo za jeshi letu la ulinzi, afisa au askari anapopatikana na hatia katika mahakama za kiraia na kuhukumiwa adhabu ya vifungo au nyinginezo, pia hupoteza sifa za kuendelea kulitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Aidha, maafisa na askari mara kwa mara wamekuwa wakiaswa kuishi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo.
Asante sana Mheshimiwa Magereli, swali la nyongeza kama unalo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi Mheshimiwa Pareso kwa niaba ya Magereli.
Aya, samahani Mheshimiwa Pareso.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa ni ukweli kwamba hakuna aliye juu ya sheria, lakini wakati mwingine wanajeshi wetu baadhi wamekuwa wakijiona kwamba wao ni superior kuliko watu wengine. Je, wizara ina mkakati gani wa kuendelea kutoa elimu ili wanajeshi hawa wafuate sheria na kujenga mahusiano mazuri kati ya wananchi na jeshi? Swala la pili, kumekuwa pia na mahusiano hafifu kati ya jeshi na wananchi hasa katika yale maeneo ambayo yana migogoro ya ardhi. Je, wizara sasa ipo tayari kuhakikisha migogoro hii inaisha kwa wakati ili mahusiano haya yaendelee kuimarika?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Pareso kama ifuatavyo. Mkakati wa kutoa elimu upo. Wanajeshi mara zote wamekuwa wakikumbushwa kuishi vizuri na raia, hususan wale wanaowazunguka katika makambi yao, na mara kwa mara zimekuwa zikichukuliwa hatua za kinidhamu ndani ya vikosi vyetu vya jeshi pale wanapokiuka utaratibu huo. Lakini lazima tueleze vile vile kwamba sheria za nchi hii zinataka mtu anapohisi amevunjiwa haki yake, basi ana haki ya kwenda kushtaki, na kwa kuwa wanajeshi hawako juu ya sheria, sheria hufuata mkondo wake. Kwa hilo hilo lizingatiwe. Kuhusu mahusiano hafifu kwenye migogoro ya ardhi, hili napenda niliseme ni kwamba kama tulivyoeleza wakati tunatoa bajeti yetu hapa kwamba juhudi zote zinafanyika ili migogoro ya ardhi inayohusisha kambi za jeshi iweze kuisha. Yako maeneo ambayo wananchi wamevamia maeneo ya jeshi. Kwa hivyo ni vizuri wanajeshi nao wakapewa elimu hii, wananchi nao wakapewa elimu hiyo hiyo ili wasiweze kuvamia maeneo ya jeshi. Lakini kwa yale maeneo ambayo jeshi imechukua haijalipa fidia, juhudi zinafanyika ili tuweze kulipa fidia.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Jeshi la Ulinzi. Tunaendelea na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Kuna swali la Mheshimiwa Jason Samson Rweikiza ambaye litauliza